Mambo yamekuwa ni mengi sana kwa nchini Kenya, lakini pia jambo moja ambalo lina trend sana nchini Kenya ni baada ya mwigizaji na mchekeshaji ERIC OMONDI kukamatwa tena. Unaweza kujiuliza, tena Omondi? Ndio, Omondi amekamatwa tena na polisi nchini Kenya. Hii ni mara ya pili, na sasa hivi alikuwa maeneo fulani via Nairobi City. Alikuwa akitaka kugawa unga. Unajua mara ya kwanza alikuwa anaandamana na nini kuhusiana na mfumuko wa bei. So baada ya kutoka, ndo hivyo akawa anafanya zile tunasemaga charity, giving back to the community, si ndio? Akawa anagawa unga na nini. Sasa amekamatwa akiwa hilo eneo la Nairobi City. Wiki iliyopita kama nilivyokuambia, ERIC OMONDI na wenzake walikuwa wanashikiliwa na polisi kwa kosa la kuongoza maandamano yasiyo ya kisheria na wakilalamika kuhusu mfumuko wa bei ya vyakula, na hivyo walikuwa wengi wameandamana na nini, so walikamatwa. Baada ya hapo walikuja kuachiwa kwa dhamana yeye na wenzake sita baada ya kufikishwa mahakamani. Na nakumbuka wakati yuko kule ndani, Eric alisema moja kati ya watu ambao anawarespect sana na aliheshimu kile ambacho walikifanya alikuwa ni rapper Khaligraph Jones. Baada ya kwenda kumtembelea, ni wengi wengi walienda kumtembelea, lakini rapper Khaligraph Jones alikuwa ni moja kati ya watu ambao Eric alikuwa surprised kuwaona, lakini pia alifurahi sana sana na akasema, "Yo, I got some love for you my brother." So Khaligraph Jones alibeba nyota zake baada ya kwenda kumtembelea ERIC OMONDI. Lakini pia kuna wachekeshaji wengi walienda kumuona. Kuna wale wakina Tumbili, kuna yule mwingine yule mweupe mweupe hivi nimemsahau jina lake, walienda na walikuwa pale bega kwa bega mpaka alipofikishwa mahakamani, dhamana yake ilipokubaliwa akatolewa. Ilikuwa hivyo, walimsupport na nini. So sasa hivi amekamatwa tena, sijui nini kitaendelea, lakini tutaendelea kukujuza hapa hapa kupitia Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, of course. Instagram ni Sarafina Jerry Official. God bless you and bye bye for now.